Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam DCP Ali Mlege amesema katika hali ya kushangaza baada ya kukamatwa kwa baadhi ya watuhumiwa waliokuwa wakijihusisha na matukio ya ujambazi, hatimaye baada ya kubanwa na jeshi la polisi walikubali na kusema kiwanda hicho kipo maeneo ya Kawe Mzimuni na kinatumika katika kutengeneza na kukarabati vifaa na silaha mbalimbali zinazotumika katika matukio ya uporaji na unyang'anyi ambavyo vilitumika na kusababisha mauaji sehemu mbalimbali.
Working handle za silaha, housing za silaha aina Greener, magazine iliyounganishwa na Tiger Guard ya silaha aina rifle, vitako vitatu vya silaha, meza moja yenye vice clamp, meza yenye vice ambayo inatumika kurekebisha zile silaha kwa ajili ya kutengeneza silaha za kienyeji, mikasi minne aina tofauti tofauti, mipini mitatu ya silaha aina ya rifle, funguo mbalimbali, nyundo na makufuli mbalimbali na misumeno ya kukatia vyuma na vielelezo vingine vingi ambavyo vinahusiana na matukio ya uhalifu.
Aidha, tapeli hatari Bwana Mfaume Omari maarufu kwa jina la Mau mwenye umri wa miaka 29 mkazi wa Magomeni Kagera ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kutumia namba tofauti za mitandao ya simu na majina ya watu maarufu ikiwemo viongozi wa serikali na viongozi wa dini kwa lengo la kujipatia fedha kwa kuvaa uhusika wa mtu husika bila wanaoombwa fedha hizo kugundua.
Ni kwamba tunamshikilia mtu mmoja, kwa lugha ya mjini wanaita tapeli. Mtu huyu anafahamika kwa jina la Mfaume Son of Omari maarufu, au kwa jina lingine anaitwa Mau, miaka 29, ni mkazi wa Magomeni Kagera na anaitumia majina ya viongozi wa serikali. Tumekuwa tukifuatilia nyendo zake na hivi karibuni baada ya kupokea taarifa tuligundua kwamba anatumia jina la Mheshimiwa Mchungaji Gertrude Rwakatare.
Jeshi la polisi limekanusha vikali kuhusu habari zilizoripotiwa na vyombo vya habari kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa John Mnyika amekoswa na bomu na kumjeruhi mmoja wa wafuasi wake kuwa ni la uzushi, na ukweli ni kwamba bomu hilo lililipuka ndani ya gari la polisi lenye namba za usajili PT 1902 wakati askari Koplo Julius alipokuwa ndani ya gari akisogeza boksi lenye mabomu ya machozi, na kwa bahati mbaya bomu hilo lililipuka ndani ya gari hilo, lakini alikuleta madhara kwa askari polisi yeyote wala raia waliokuwa katika eneo hilo. Kutoka Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.